Na kwingineko, Kenya inanuia kutekeleza mageuzi kwenye sekta ya vyama vya akiba na mikopo ili kuimarisha usimamizi, kulinda akiba ya mwanachama na kuboresha ustahimilivu wa kifedha.
Mageuzi hayo yanajumlisha kubuniwa kwa hazina ya dhamana ya akiba itakayolinda fedha za wanachama na mpango wa mkopo wa pamoja unaolenga kuimarisha udhabiti wa sekta hiyo.
Taarifa hii kwa kina ni kwenye kitengo cha Kapu la Biashara.
Mswada wa marekebisho ya sheria ya vyama vya akiba na mikopo wa mwaka 2025 unalenga kuimarisha utekelezaji wa kanuni za usimamizi, uangalizi na udhabiti wa kifedha wa vyama hivyo. Nia ni kubuni chama cha pamoja cha ushirika kitakachotoa mikopo kwa vyama husika. Hali kadhalika, mswada huo unapendekeza utaratibu wa kulazimisha utoaji leseni na halmashauri ya udhibiti wa vyama vya ushirika na masharti makali ya usimamizi ikiwemo adhabu kali kwa wale watakaokiuka kanuni zilizopo. Waziri wa Ushirika Wycliffe Oparanya amesema sheria hiyo itahakikisha kwamba ni vyama vilivyodhabiti pekee vitakavyoendesha shughuli zao humu nchini.
Project reflects a deep understanding of corporate social responsibility, and as the chairman has said, it's a corporate social investment, not merely as an obligation, but as a strategic investment in people, institution, and the country at large.
Kwingineko, ufadhili unasalia kuwa changamoto kuu inayodidimiza uwekezaji kwenye miradi ya majengo yanayozingatia utunzi wa mazingira. Naibu mkurugenzi katika idara ya ujenzi Kennedy Matheka anasema sera ya serikali ya kutoa vishawishi kwenye sekta hiyo itapiga jeki uwekezaji kwenye miradi hiyo pindi itakapoanza kutekelezwa.
We are keen on developing an e-building, a national e-buildings permitting, approval and management system that is an enabler system or a platform for all the regulatory institutions, for all the counties, for all stakeholders that are involved in the building approval process.
Na mwishowe, kampuni ya Safaricom imenakili faida ya shilingi bilioni 73.7 baada ya kutozwa ushuru ambalo ni ongezeko la asilimia 61 kutoka shilingi bilioni 45.8 zilizonakiliwa awali. Hali hii imechangiwa na ongezeko la mapato na kupungua kwa hasara katika tawi la Ethiopia la kampuni hiyo.
We have sustained strong growth in service revenue, driven primarily by M-Pesa and data, while maintaining profitability despite the continued investment in Ethiopia.
Mapato kutoka shughuli za kifedha kupitia M-Pesa yaliongezeka kwa asilimia 13.4 hadi shilingi bilioni 182.7 huku faida kutoka uunganishaji ikiongezeka hadi shilingi bilioni 211.4. Kampuni hiyo imependekeza mgao wa faida wa shilingi 1 na senti 15 kwa kila hisa. Nduta Mokami, Darubini.